Nafikiri kero nyingine ambayo ni ya mashamba sio tutakaa tutalimaliza. Lakini shida yangu kubwa, nina tatizo na maaskari. Kipindi nakuja hapa 2020 kulikuwa Askari polisi.
Maaskari polisi. Njoo CD hapa, huyu tuna RPC njoo.
Aja RPC kwa sababu limesimama kwenye ofisi ya RPC.
RPC yuko wapi? Ngoja aje kabisa, ukiona unaongea huku unamwangalia. Mwaka huu atatukoma, si ndio? Tunao. Sasa umeshaingia. Unajua kufika kwa RPC unapita wapi?
Haya.
Mpaka uje umuone.
Nilianzia huku chini.
Haya, huyu hapa amekuja.
Kero yangu, shida yangu ni kwamba kipindi na hapa kuna mnada mkubwa sana kila Jumatatu. Sasa watu ambao tuko kando kando na mnada kipindi cha mvua tunakuja kulala guest hapa. Sasa kulikuwa na askari polisi hapa anaitwa Jose. Na huyu bwana alikuwa ananyosha mkono hapa, alikuwa ni askari wa getini. Sasa ilikuwa ikifika usiku wanaanza kufanya operation kwenye magesti, wanakamata wasukuma.
Na huyu anayenyosha mikono. Na yeye alikuwa anafanya hiyo kazi.
Yeye alikuwa kwenye geti la ulinzi na sasa hivi nafikiri yuko kwenye geti la maliasili kwenye barabara hapa anazuia magari.
Ehe.
Basi wakanikuta nimelala gesti. Nikafika nikaamushwa, nikaanza kuporwa. Nikaporwa simu mbili, moja ndogo na tachi Tecno H6. Nikachukua na pesa 600,000 na shati la kitenge jipya. Wakaondoka navyo. Ikabidi niwafuatilie usiku huo, tukaanza kukabana mpaka watu wote waliamka hapa center. Kwa sababu wengi waliona kama niko mgeni mgeni, ikabidi aning'ang'anie anipeleke polisi Kibo. Nikalazwa pale. Kesho yake nikapelekwa mahakamani. Kufika mahakamani akanitelekeza kule. Nikarudi tena hapa kijijini. Kufika pale polisi, mkuu wa kituo akaniambia aliyokuwepo mwenzake kwamba bana subiri nije, ndio nije nikusikilize, nimeacha sijafunga nyumba. Akaenda jumla. Akaniachia kituo. Ikabidi niende kwa mwenyekiti wa mtaa hapa.
Yaani ukawa mkuu wa kituo ghafla.
Kufika pale akaniagiza kwenda Sungusungu. Sungusungu ikamkamata yule askari, alikuwa anaitwa Afande Jose. Kufika kweli akakiri kufanya tukio hilo. Tukaanza safari tukapelekana Kibo polisi. Kufika pale kesi ile ikaonekana kwamba ifanyiwe upelelezi, wakaja hapa. Matokeo yake wakafunga kituo, yeye wakamhamisha. Ikabidi kufika pale wakampa likizo ndefu, kwamba amepewa likizo ndefu kwa hiyo hawezi kuonekana. Ikabidi nihamishe kesi niende kwa RPC polisi mkoa. Kufika kueleza hile ikabidi wapigiwe simu. Wakasema oh, afande yule amechukua likizo ndefu, hilo likoje? Wakasema oh, nani zake tumeshazileta hapo. Ziko hapa. Yeye akaziita, akazifuata. Zilizoletwa maelezo yake akaa toshelezi. Akasema yeye yuko wapi huyu? Akasema amechukua likizo ndefu, mumfuata arudi. Matokeo yake RPC akaniambia swala hili tuachie tulikalie kiutawala. Vitu vyako vyote utavikuta hapa. Sasa nikawa wa tarehe. Kila ukienda tarehe, kila ukienda tarehe, mpaka nikaona nauli zikataka kuzidi simu zile tena na hela zilizochukuliwa. Nikaamua kutulia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijalipwa na huyo askari, na kituo kikafungwa, wakaleta maaskari wengine waliopo sasa hivi.
Haya. RPC ndio huyu.
Sio huyu. Alikuwepo mwanaume na baadaye alileta mwanamke mwingine mgeni. Alikuwa mgeni mgeni hivi yule mama msaidizi wake.
Hebu angalia vizuri. RPC sogea kuone vizuri.
Alikuwepo wa kiume mtu wa Mara hivi.
Ilikuwa mwaka gani huo?
2020
Yuko Mbeya huyo mtu wa mwanzo. RPC Mbeya.
Yuko Mbeya. Kwa hiyo hujalipo cha simu wala 600,000 zako.
mpaka leo. Na shati na hizo simu sijalipwa.
Ilo jalada ulikuta?
Mheshimiwa Mwenezi, hapana. Sijalikuta mimi jalada, nalichukua mheshimiwa, naenda kulichunguza. Nitampa jibu.
Mkuu wa kituo kama yupo wa Kibo, kwa sababu askari wengine bado wapo. Ndo walihamishwa wakaleta waliopo hawa.
Mheshimiwa, nalichukua, nitachukua namba yake ya simu na kesho nitakuwa bado kwenye msafara. Hata kesho mkuu wa upelelezi yupo, kwa hiyo utakuja ofisini tutalishughulikia.
Sina nauli ya kuja mkoani.
Nakupa nauli. Usiwe na wasiwasi, nakupa.
Pole kakaangu.
Hilo moja. La pili, hapa ulipofika leo baada ya kusikia umekuja, ofisi ya kijiji ilikuwa imefungwa ya hapa kwa sababu ya migogoro hii ya ardhi. Kuna watu hapa halmashauri imewatengeneza kutengeneza migogoro na wanachangisha pesa bubu ambazo hazina hata listi, na hili ni tatizo. Sasa tunataka tujue leo hapa ni hapo umekuja mtaani, hujaja Ruafe, hata mihuri inatumika ya mtaa. Nafikiri kipindi ukiwa waziri, ukiwa nani mkuu wa mkoa, Wilaya yetu ya Katavi iliingia kwenye tano bora ya makusanyo ya halmashauri kitaifa, lakini baada ya Magufuli kufariki ghafla iliporomoka. Hebu mjaribu kuchunguza hii mihuri. Hapa kuna mnada mkubwa mno. Sasa tumeenda mkoani, tunaeleza kwamba hapa sio kijiji, sio kitongoji na wala sio nini, hapa ni mtaa. Sasa mtaa, chama kikasema hatuna mtaa kijijini. Sasa tunapata shida, tunaishi kwa mfumo gani? Na makusanyo ya serikali inakusanya kila siku na haki hatupewi. Mkiambia unaambiwa wewe ni mgeni. Hivi kuna mgeni Tanzania? Aje mkurugenzi aseme kama anatuorozesha hapo kwenye daftari la wahamiaji, tupelekwe sehemu ya kupelekwa. Ukiondoka tuna shida mno. Mkuu wa wilaya tumekaa naye sana. Sasa athibitishe hapa kwamba anatuondoa kwenye uvamizi ili atupe jina la Utanzania. Mpaka nishaambia mbona una aibu? Mtanzania mwenzako namwambia amevamia.
Haya, sasa
Sasa hili la hapa utueleze ni mtaa? Kama sio mtaa, mkurugenzi atuachie muhuri wa kimtongoji.
Tufanye hivi. Majibu yote wamesema na vikao vinategemewa kukamilisha nafikiri mwezi wa pili huu kwenye RCC ili baadaye mpate tamko la serikali. Kuwa mtaa kuna sifa zake, kitongoji sifa zake, kijiji sifa zake. Na sio tamko la kwenye mkutano. Kuna vikao vingi lazima vifanyike. Na ndio maana watu wanaangalia. Kwa mfano, wakikwambia ni mtaa, maana yake wanaongelea manispaa. Kwa lazima hapa Tanganyika iwe manispaa ndio eneo libadilike. Kwa nini? Kwa mtaa. Lakini cha pili, mimi nimeumia tu kwamba aliyefanya tukio hilo ni kama vile amelindwa, aliyefanyiwa anaendelea kuteseka.
Ndio.
Sasa hilo ni pole. Lakini pole yetu si kama chama tutalifanyia kazi na sisi. RPC kaahidi kulifanyia kazi.
Sahihi.
Lakini sisi tutachukua namba yako ya simu na wewe utapata namba yetu ya simu. Na wewe utakuwa chanzo chetu kizuri cha taarifa hapa kwenye hiki kijiji. Hata hao wenye mihuri wewe tuambie.